Ukivichukua viwanja vyote ambavyo serikali wameeleza kwamba wataweka hizo nyasi bandia, utakuta sasa ukiweka hizo nyasi bandia katika hivyo viwanja ambayo artificial turfs, hivyo viwanja huwezi kutumia katika international level. Kwa hivyo kama una lengo la kuandaa AFCON, hivyo viwanja vitakuwa havifai kwa sababu regulations za FIFA haziruhusu artificial turfs kufanyika mashindano ya senior level. Kwa hivyo lengo ni kuweka pesa katika hizo artificial, katika hivyo viwanja, na utakuwa huna kiwanja. Manake viwanja vyote Jamhuri, Sokoine, CCM Kirumba, Mkwakwani, viwanja vyote hivyo ukiviweka nyasi bandia, manake huna kiwanja kimoja, umebakiwa na kiwanja kimoja cha Benjamin Mkapa. FIFA wanatumia natural. Kwa hivyo hata mheshimiwa, kiwanja chako cha Sokoine huko kitakuwa hakiwezi kuchezewa katika international level. Kwa hivyo malengo na mipango ni tofauti. Kwa hivyo na mheshimiwa Spika, juzi tu FIFA wamekataa viwanja artificial Marekani, ambavyo Marekani, Canada pamoja na Mexico wanaandaa hiyo World Cup 2026, na FIFA na CAF wanafuata viwango vya FIFA vya viwanja. Viwanja vilivyokataliwa naomba nivitaje. MetLife Stadium ya New York pamoja na New Jersey imekataliwa kwa sababu ina artificial. SoFi Stadium ya Los Angeles imekataliwa kwa sababu ina artificial. Tena wamewataka Marekani wabadilishe, sio wamevikataa kabisa, wabadilishe kupeleka katika natural. Levi's Stadium ya San Francisco viwanja 11 vimekataliwa. Lumen Field ya NRG Stadium ya Houston imekataliwa. Lincoln Financial Field ya Philadelphia imekataliwa. Yaani viwanja 11 vimekataliwa na FIFA kwa sababu FIFA wanatumia natural, hawatumii na CAF wanatumia viwango vya FIFA. Hata uwanja wa Azam Complex hule preliminary unaruhusiwa kucheza, lakini hauruhusiwi kucheza robo finali. Ukifika kiwango cha robo finali ule uwanja haufai kuchezea. Kwa hivyo ukiweka nyasi bandia, maana artificial turfs, unazuia huo uwezekano wa Tanzania kuwa mwenyewe kuhost mashindano ya AFCON. Ndio maana nasema mpango na dhamira ni vitu viwili tofauti.